Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa 9. Ninaomba soma pale.
Neno la Bwana linasema, basi jueni ya kuwa Bwana
Ndio. Basi jueni ya kuwa Bwana
Mungu wenu ndiye Mungu,
Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu,
Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake
ashikaye neno lake na rehema zake
kwao wampendao,
wale wampendao,
na kushika amri zake hata vizazi elfu.
na kushika amri zake hata vizazi elfu. Amina. Jueni ya kwamba Mungu ndiye nani? Ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uaminifu wake ni wa nini? Ni wa leo, eh? Ni wa kesho? Ni wa kesho kutwa? Ni wa mwaka huu 2022? Semeni wa milele. Na wewe ukae katika umilele huo. Uache kukatakata maksi. Maana kuna watu wanajikata maksi wenyewe. Anasema nimeokoka tu lakini maisha yangu Bwana sivyo. Mimi nimekuwa nikiomba sana Mungu lakini kile ambacho nilikuwa nakihitaji hata sijakifanikiwa. Uaminifu wa Mungu ni wa milele. Amesema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Huo ni uaminifu wa Mungu, kwamba anakupenda wewe unayemtafuta kwa bidii, na utauona mkono wake, na hata kuacha na hata kupungukia. Na neema ya Kristo Yesu itasimama pamoja na wewe endapo utatambua uaminifu wa Mungu. Maana Mungu anapenda uaminifu, kusema kweli anapenda uaminifu. Mungu atusaidie kanisa. Mungu anapenda nini? Uaminifu. Na kuna watu ambao wanajionyesha ni uaminifu hapa kanisani, lakini akishatoka nje ya kanisa unakuta ya kwamba luka ni nyingine. Hata unakuta ya kwamba anaruka ile ya duniani kabisa, ya nje ya kanisa. Unakuta kwamba urafiki wake uko sana nje ya kanisa. Hata tunapokutana ibada za kati, wapendwa, si wote ambao wako kazini, lakini kwa ajili ya kukosa neno uaminifu utamkuta kwenye hayo magenge, na wala si kwamba anashuhudia. Na mwingine anajiekta anashuhudia, lakini si kweli. Ni ule urafiki umekuwa mwingi mno huko nje. Na neno linasema ya kwamba kuwa rafiki na dunia ni kuwa adui na nani? Na Mungu. Sasa tuzitumie zile silaha za Mungu kwa uaminifu. Neno uaminifu, kumwamini Mungu katika mambo makubwa na madogo, muamini Mungu. Katika mali zako muamini Mungu. Maana kuna watu ambao si waaminifu hata katika mali zao. Lakini neno linasema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako na kwa akili zako na kwa mali zako. Sasa mbona una mega mega mara nyingine? Badala ya kuleta 1,000 kwenye 10,000 unaleta 500. Badala ya kuleta 10,000 kwenye 100,000 unaleta 5,000. Na mara nyingine unaachia kabisa. Na tulisema mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa. Lazima tulitumie neno la Mungu kwa uaminifu. Ukiwa huko nyumbani tumia kwa uaminifu. Ukiwa kazini kwako tumia kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tumia kwa uaminifu. Tumia neno la Mungu kwa uaminifu. Ukivaa hizi silaha zitakufaa sana na zitakusaidia sana. Ndizo zitakazokuwezesha kushinda majaribu ambayo yanataka kukuganda wewe. Kama ni tamaa za ujanani, ukivaa silaha za Mungu tamaa hazitakuongoza, lakini utaongozwa na neema ya Kristo Yesu ambayo ina nguvu za kutisha. Wakati Muondoa yule Mfilisti, alikuwa ni kijana mdogo sana, hakuwa na umri mkubwa, lakini alikuwa jasiri kwa sababu alikuwa na nguvu ya Mungu. Daudi ndiye alikuwa mtoto wa mwisho kwa baba yake, lakini Bwana akamtumia kulingana na ile roho aliyokuwa nayo ya uaminifu mbele za Mungu mpaka kumuondoa Mfilisti juu ya Waisraeli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akamuondoa kwa jiwe moja tu, au ni kwa mawe mawili? Moja. Lakini katika kimfuko chake, yani katika hazina yake, alikuwa na mawaji mangapi? Hebu tuseme kwa sauti. Matano. Na wengine hawajui. Ninaomba tuwe tunasoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na matano. Akachukua mangapi? Moja. Akalizungusha kwenye nini? Kwenye kombeo. Na Mfilisti akimwangalia tena kwa dharau, akimwambia, wewe nyama yako nitawapa ndege wa angani watakula. Maana aliona ni kijana mdogo tu, wa umri mdogo tu, wa umbo dogo tu, alafu yeye anajiona ni jitu ambalo hawezi kulisogelea. Naona ya kwamba mavazi ya yule Mfilisti kilo yake ilikuwa ni 57 tu yale aliyoyavaa. Kwa hiyo aliona ya kwamba Daudi hawezi kufanya kitu kwake. Na leo hii shetani anaona ya kwamba hatuwezi kufanya kitu, anakuona kwamba huwezi kufanya kitu, anakuangalia kwa dharau. Lakini kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli una uwezo wa kufanya kitu, ukamwondoa adui katika lango lako, ukamwondoa adui katika afya yako, ukamwondoa adui kwenye ndoa yako, ukamwondoa adui kwenye maisha ya ujana wako, ukamwondoa adui kwenye lango la kazi yako. Yaani hiyo ni lazima, maana mamlaka tumepewa. Tumepewa mamlaka na Yesu. Neno hili linanipa moyo, linanipa motisha kwamba yule kijana mdogo akamsogelea, akamwambia, sitakufikia kwa silaha, sibebi chochote, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi ya Israeli, likaanguka kule. Akakimbilia haraka akasimama juu yake. Ni kijana yupi leo ambaye anaweza akasimama? Ni mwanamke yupi anaweza akasimama leo? Ni baba yupi anaweza akasimama akasema, nimehalalisha kazi za adui, hazina nafasi kwangu katika maisha yangu yote, katika afya yangu, katika shughuli zangu, katika ndoa yangu? Ni mwanamke yupi katika huduma yangu? Ni mtumishi yupi ambaye anaweza akamhalalisha adui? Kwa jina la Bwana wa majeshi unamhalalisha, unasimama juu yake. Akachukua ule upanga akamkata kichwa. Daudi akasimama nao kwa ushujaa, akawaangalia Wafilisti, na Wafilisti walipoona kichwa cha Mfilisti walisimama au walikimbia? Ushindi mkubwa. Walikimbia mpaka wakaenda kuingia kwenye mvungu wa vitanda, kwamba tumekwisha. Na kijana mdogo sana. Leo hii una uwezo wa kumwondoa adui kwenye malango yako kabisa na asiwepo. Una uwezo mkubwa. Hapa tumeambiwa na mtumishi wa Mungu Marandu kwamba hakuna pepo hapa, hakuna mchawi ambaye ataruka hapa. Na hilo nasema hakuna mchawi atakayeruka hapa, hakuna mganga atakayeruka hapa. Hata akijificha kwa siri, ni lazima afe katika jina la Mungu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Lazima afe, kazi ya Mungu iendelee kabisa. Ni lazima tushike jiwe na kombeo. Na alikuwa na akiba ya mawaji manne kwenye mfuko wake, kwamba adui asingemweza Daudi kabisa. Kwa nini leo adui akuweze?
Mkono unao, kombeo unalo, nguvu ya Roho Mtakatifu, jiwe hilo unalo, jina la Yesu unalitupa kwa maadui na wanashindwa wanakuachia. Mungu atusaidie sana. Ninaomba kanisa la Mungu tuinuke kwa kipindi tulicho nacho, tuwe na neno la uaminifu. Daudi alikuwa ni mwaminifu mbele za Mungu, na ule uaminifu ulimsaidia. Angekanyagiwa kirahisi sana, maana alifuatwa na umbu lake, akamuuliza umekuja kutafuta nini huko? Maana unapenda kutembea tembea. Daudi akiwa na hasira, wakati taifa la Israeli linatukanwa kila siku, alfajiri saa ikichomoza, Mfilisti yuko tayari kutukana Israeli. Jua likichwea, Mfilisti yuko tayari kutukana taifa la Israeli na kuwadhalilisha. Leo hii kanisa la Mungu lisidhalilishwe, mimi na wewe tupo katika jina la Yesu aliye hai. Ni lazima tuwe hai kiroho. Kote uliko uwe mwiba, kwa sababu yani una miali ya moto. Nilitoa siku ile hapa mfano wa karungu yeye jinsi alivyo, kwamba adui anapomkaribia anachomoza ile miiba, na huwezi kumkaribia, ni lazima ukimbie, na usipokimbia utaenda na ule mwiba utachoma mpaka tumboni. Leo hii ndivyo inatakiwa kanisa la Mungu liwe. Lazima tuwake nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu anasema, Roho Mtakatifu ni mshauri, Roho Mtakatifu ni mnenaji mkuu, Roho Mtakatifu anashauri kila mmoja, akiwepo ndani yetu hatutapotea kamwe. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Uaminifu ni kitu bora sana. Mgeukie mwenzako mwambie uwe mwaminifu mpaka kufa. Mwambie usiache neno uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Sura ya kwanza Wakorintho wa kwanza na ule mstari wa 9 peke yake. Uaminifu kanisa la Mungu.
Neno la Bwana linasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye
Ndiyo. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye
mwingie katika ushirika wa mwanawe
muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Ni mwaminifu, ni mwaminifu katika mambo yote. Ni mwaminifu na anatujua. Kwa uaminifu huu anatujua sisi kama kanisa la Shalom FPCT Sombetini, anatujua, anakujua baba, anakujua mama, anakujua kijana. Ni lazima ukatae kazi za ibilisi. Yaani kila unapofanya kataa kazi za ibilisi. Maana kuna watu wengine ambao hawawezaki kumkana shetani akiwa kwenye maeneo ambayo hakuna mtu aliyeokoka. Anakubaliana na mambo mengine ambayo ni tofauti tofauti, ambayo hayastahili. Nakumbuka ushuhuda wa mtu mmoja. Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye eneo fulani. Sasa ikawepo sherehe, na sherehe hii ilipokuwepo, yeye naye akajiunga na wale watu. Ile meza ikaandikwa vinywaji vya kila namna, pia zikawepo na kila kitu wanachokitumia. Kaambiwa fulani, na wewe sasa itakuweje? Akasema, si mnajua mimi nakunywaka soda. Akamwambia, bwana, hii ukinywa kwa siku moja haina shida. Alishawishika kwa namna ile, akawa amekunywa pombe na alilewa mpaka aibu. Maana mwokovu akiria pombe lazima imuharibu, kwa sababu mwili wake ni hekalu la Mungu aliye hai. Ni lazima Mungu akusudie aharibike. Ni kama mtu anayeenda kuzini na mwanamke, anaambiwa kwamba hana akili azinie na mwanamke. Ikiwa umeokoka usitembee na roho ya uzinzi. Uzinzi ni hazina ya shetani, wala si ya mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka ni mtakatifu na ametakaswa. Siku hizi wanawake ndio wanaotafuta vijana wadogo, wanaotafuta wanaume. Sasa wewe kijana jifunge vizuri. Na kuna vijana ambao hawajatulia, wako ndani ya neema na wengine hawajatulia. Sasa utulie kwa Yesu, uwe mwaminifu katika maisha ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Binti hata ufatwe kivipi, Lakini uwe mwaminifu katika maisha ya wokovu wako ili ushinde maisha ya ujana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo aliharibika sana. Na alipoharibika sasa ndio akaletwa kwa mchungaji. Hao wachungaji nao wana kazi. Mtu anaenda kulewa huku anakuwa msegasega, yani hali imekuwa mbaya, analetwa kwa mchungaji. Anaanza kulia, analia kama mwanamke, ni mwanamume lakini analia kama mwanamke. Kwa nini? Kuna jinsi amekosea mpaka ile sauti ya wanaume imekoseshwa heshima yake, maana ina heshima. Mwanamume ana heshima, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ni kichwa ndani ya nyumba. Yeye ndiye mwangalizi, sauti yake ni ya juu, na kwa vile ni ya juu inatakiwa na yeye ajiheshimu. Lakini akishatenda dhambi unakuta ya kwamba mpaka ile heshima imepotea. Sasa ninaomba tuwe jasiri katika neema ya wokovu. Tuwe jasiri kumponda adui na kazi zake zote. Tusirubuniwe ovyo ovyo kabisa. Unafanya kazi kwenye kampuni, uwe mwaminifu. Unafanya kazi kwenye ofisi fulani, waweke vinywaji, waweke nini, usiguse kitu chochote. Biblia inasema usiguse wala usifanye nini, usionje. Ni kinyume cha mpango wa Mungu. Yaani jiangalie sana, usiguse vitu ambavyo ni najisi. Uko kwenye watu wa jinsia, ukiwa wa kike, ukiwa wa kiume, jiheshimu. Viuno vyako viwe vimefungwa, taa ya Kristo iwe inawaka kifuani mwako. Kwenye eneo ambalo upo, wokovu ujulikane kwa matendo yako, kwamba umemkataa shetani na kazi zake zote, kwamba utazikubali siku zote za maisha yako, maana Mungu wetu ni mwaminifu na sisi tuwe waaminifu mbele zake. Mungu atusaidie sana. Tuwe waaminifu, kanisa la Mungu, tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu, maana hapo ndipo Mungu atakapotusaidia. Kwa sababu hata na wanawake walikuwa hawaaminiki kwamba wanaweza wakafanyika viongozi. Lakini tuseme hiyo ni ya kwetu, maana tukisoma kwenye Biblia tunaona ya kwamba waliaminika. Debora si aliaminika, Esther si aliaminika, Shifra na Pua si waliaminika? Tena ndio waliolizalisha taifa la nini? La Israeli, wakaaminika. Lakini tuje kwenye Agano Jipya. Kule sijamaliza, kulikuwa na mchungaji Hulda pia. Kwenye Agano Jipya waliotangulia kujua ufufuo wa Yesu, lakini kabla Yesu hajafa, kina nani walikuwa wanaenda wakilia mpaka wakati Yesu anakata roho? Ni akina nani? Si ndio? Akawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, maana imekuwa hivi kwa mti mbichi, je, kwa mkavu itakuweje? Kwa maana yake alikuwa anafananisha mwanadamu huyu, utakapokutana na jaribu hili nililokutana nalo utaliweza? Ndio maana nilikuwa nauliza kwamba tathmini ya maisha ya Yesu, unapotathmini umemfanania? Umeweza kusamehe kama Yesu? Umeweza kuachia kama Yesu? Maana Yesu alipofika pale roho inakata, alisema ya kwamba Baba, fanya nini? Maana hawajui wafanyalo nini, walitendalo. Unaweza kufanya hivyo siku ya leo? Wengine wanakataa na wengine wanasema amina. Maana huyu anayesema amina yuko wazi. Nataka uumbe sura ya Kristo, ung'ae kama Kristo anavyong'aa. Maana moyo wako ukiwa safi utang'aa ndani, utang'aa na nje. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mstari ule wa 165 kwenye ile sura ya 119 ya Zaburi unasema, wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, na wala hawana la kufanya nini? La kuwakwaza. Usitembee na msoga na mzoga ambao inzi wanakuja wananusanusa. Hapana, kuna kutembea na mzoga, kusema ya kwamba alinifanyia hivi mwaka fulani. Kweli baba fulani alinifanyia hivi mwaka fulani. Mama fulani alinifanyia hivi mwaka jana. Fulani alinifanyia hivi, alinisema hivi. Ule ni mzoga. Alafu unakuta ya kwamba inzi watakuja pale, wanakulumbalumba, wananusanusa, maana kuna harufu chafu.
Ndio inatakiwa tutembee nayo na ushuhudie kwa kasi kubwa, walete watu kwa Bwana, maana Mungu anawahitaji watu. Kwa hiyo tusipomwamini, amesema ya kwamba yeye atabaki kuwa nani? Mwaminifu, si ndio? Atabaki kuwa nani? Mwaminifu. Sasa uwe mwaminifu mbele za Mungu. Nirudie tena mwanzako mwambie uwe mwaminifu mbele za Mungu. Uaminifu. Musa alikuwa mwaminifu. Tunaona kwamba Musa alifichwa na Mungu. Japokuwa mara nyingi tunasikia wahubiri wakisema ya kwamba Musa kwenda kwa Mungu ilikuweje. Kuna watu wanaosema mambo mengi sana, lakini neno linasema katika umaliziaji wa kitabu cha Musa kile cha 5, hakuna aliyetenda mmojawapo vizuri kama mtumishi wangu nani? Musa. Musa alitenda vizuri na Mungu akambariki. Na Musa anayejua kaburi lake ni Mungu, sio mwanadamu. Alifichwa na Mungu. Kwa nini alifichwa na Mungu? Mungu alimpenda zaidi. Mungu atusaidie. Alimpenda zaidi. Sasa ni kwa ajili ya ule uaminifu wake ambao alikuwa nao. Wakati wa uongozi wake alipitia mambo mengi sana, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kuwa mwaminifu na alijikaza, akaendelea, akainua kiwango cha imani. Nataka nikwambie, unapokutana na majaribu, inua viwango vya imani. Mungu atusaidie. Tumalize Meshaki na kile kitabu cha Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 4. Danieli sura ya 6 na mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema, basi mawaziri na maamiri
Basi mawaziri na maamiri
wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli
wakatafuta sana sababu ya kumshtaki Danieli
kwa habari za mambo ya ufalme,
kwa habari za mambo ya ufalme,
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa,
kwa maana alikuwa mwaminifu,
kwa maana alikuwa mwaminifu,
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndivyo inavyotakiwa ukae na ueleweke vizuri kwa uaminifu. Litafutwe kosa ndani yako popote unaposhtakiwa, popote unaposemwa vibaya, popote ambapo adui ameenda kwa chini kuweka doa, lakini likosekane doa ndani yako na likosekane kosa liwalo lote, kwa sababu Bwana amekuaminia uwakili, mtumishi wa kanisa la Shalom FPCT Sombetini.